Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo. Leo nitakuwa kwenye key ya A. Na nitakufundisha movement fulani ambayo ilifanywa na Allen Marvell alipokuwa akifanya piano ya ule wimbo wa It Is Well. Na nitaifanya hiyo movement, nitakuonyesha ikikaa kwenye application inakuwaje, alafu tutaifanyia breakdown. Okay. Movement yenyewe ni hii kimsingi. Tukiiweka hii movement kwenye context au kwenye application inakaa hivi. Wastahili wewe Bwana utukufu. Narudia tena kwenye kipengele cha mwisho, kupokea utukufu, tukufu. Unaweza ukaiweka hapo, unaweza ukaweka maeneo mengi, labda unaweza ukafanya unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu. Unastahili. Alright. Movement hii kutokea kwenye context kama ulivyoiona ni kwamba ni movement ambayo unakuwa unatoka kwenye, ulikuwa kwenye 1 1 over 5 kwenda kwenye 5 over 5 then kwenda kwenye 1. Kwa hiyo tukianza breakdown, kwanza tupo kwenye key ya A. A ni 1, B ni 2, C sharp ni 3, D ni 4, E ni 5, F sharp ni 6, A flat inakuwa ni 7, then tunarudi kwenye 1. Sasa tukiwa kwenye key ya A, movement yetu tumesema inakuwa ni ya 5 over 1, I mean 1 over 5, then 5 over 5 kwenda kwenye 1. Kilichotokea ni kwamba huyu jamaa alifanya kitu kinaitwa drop 2 movement. Tukisema drop 2 movement maana alichukua kodi hii moja. Alifanya drop 2 movement ya A, maana alianza, mimi ninaanziaga mara nyingi kwenye kuslide kutokea kwenye E flat kwenda kwenye E kushoto. Alafu akaja akafanya diminished ya akafanya hii ilikuwa ni kama mtu anayefanya 1 huku. Kumbuka huku tunaposema drop 2 movement, naomba tuelewane hapa. Tunaposema drop 2 movement maana yake ni kwamba kitu cha kwanza alichofanya maana yake alichukua A ambayo ni hii hapa, ambayo inakuwa ni first inversion. Akachukua hii note ya E akaileta huku, ndio drop 2, kwa sababu hii ni the second highest note. Tukitokea hapa kwenye hii kodi, the second highest note ndio inaitwa drop 2, kwamba the second highest note nairusha huku kwenye baseline. Alafu akaja akafanya hii hapa, ni naweza nikasema ni ilikuwa ni D diminished seventh. Sasa katika hii D diminished seventh kafanya vile vile, kachukua the second highest note kairusha huku, kwa akapata hiki kitu. Alafu hii pia ni F sharp minor 7 ambayo ilikuwa ni inversion hii. Kimsingi F sharp minor 7 ni hii, lakini alichofanya ni kwamba ameinvert, kaichukua hii E kairudisha huku nyuma, ambayo hii naweza nikasema ni kama third inversion yake, kwamba unakuwa una root, una first inversion, una I mean second inversion, una third inversion, alafu unarudi tena kwenye root. Sasa hii third inversion alichofanya kaichukua hii A ambayo ni second highest note kutokea huku, kairusha huku sasa kaileta huku kwenye baseline. Kwa hiyo mpaka hapo ana kitu hiki, ana A, ana hiyo D diminished katika drop 2, katika drop 2 voicing, alafu anarudi tena kwenye F sharp minor 7 katika drop 2 position. Kwa hiyo anakuwa na hiki kitu. Hii hapa ni A major 7 na yenyewe ni katika drop 2 position ambayo ilikuwa kimsingi ni hii, na yenyewe ilikuwa ni third inversion, kwamba una root inversion, una first inversion, una second inversion, alafu una third inversion back to the root. Sasa hii third inversion akachukua the second highest note ambayo ni hii C sharp akairudisha huko kwenye baseline. Kwa hiyo akawa na hiki kitu hapa. Kwa hiyo anafanya, anarudi kwenye ile kodi yake ya mwanzo ambayo alikuwa ameishika kule ambayo nishakuonyesha. Alafu anafanya hii ni some sort of ni kama ni D, something like D minus 6, D minus 6. Oh, it's like D minor 6. Ni D minor 6. Kwa hiyo anakuwa ni kama 4 minor, mtu anafanya 4 minor ambayo inakuja ku resolve kwenye 5 over 5 ambayo ameishika hivi, ambayo hii anakuwa ameshika kama unavyoona hapo, kashika kushoto D na mimi nashika hivyo sasa, kushoto nashika D na F. Mwingine anaweza kafanya hivi, whatever, kadri utakavyo mkono wako utakavyopata wepesi. Alafu anakuja kufunga sasa na 5 over 5, ambayo hii 5 anakuwa ameshika E, kashika B pamoja na D, huko anashika A flat, C sharp, E pamoja na A flat tena. Alafu unaweza ukafunga na 1 ya kawaida au ukafanya 1 dominant au 1 au major 7 whatever, ambayo huku inakuwa ni A E. Unaweza kufanya na G hapa, unaweza kufanya na hivi A flat au ukafanya na A. Japokuwa sasa hii kodi ya mwisho ambayo ni A, I can do a lot of stuff here. Naweza nikafanya vitu vingi kwenye hii A ya mwisho. Naweza nikafanya a lot of stuff kulingana sometimes na melody inayomalizia. Kwa mfano kama hapo nilivyokuwa nakuonyesha. Kwa hiyo nikipiga hii movement yote slowly itakuwa kitu cha namna hii. Kwa hata kule kwenye context nikisema nairudisha kupokea utukufu, kupokea kupokea tukufu. That's how you can do it. I believe umegain kitu fulani na unaweza ukakiapply kwenye mazingira yako kwa kadri utakavyoweza kukiapply. I don't limit your Creativity. Have a nice moment mpaka kipindi kinachofuata tena. Happy practice.